Mimi naitwa Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa KAMPALA kwa ajili ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi zote kwa kweli zinashiriki isipokuwa Rwanda na Sudani ya Kusini ndo hawajafika, lakini wengine wote wapo na wabunge wako na ari sana kubwa ya kuendelea kwa haya mashirikiano ya michezo. Na sisi leo Tanzania tumefanya vizuri sana, kwa hiyo nimefurahi leo mimi mwenyewe kwa mara ya 4 mfululizo nimeweza kutetea kombe ama medali ya dhahabu kwa upande wa walk race wanawake. Kwa hiyo tumeongoza, lakini pia mchezo mwingine ambao umechezwa siku ya leo ni mita 200 wanawake kwa upande wa mbio, tumeshinda wa pili na watatu. Kwa sasa hivi tunaendelea na michezo mingine, lakini naamini Watanzania tunaweka ushindani mkubwa kabisa, na kwa kweli wabunge wanajituma, na pia michezo ambayo wanacheza wafanyakazi wa bunge wanajituma sana. Pia kwa upande mimi nimeshinda mita 1600 kutembea, lakini pia upande wa wafanyakazi wa bunge pia wameshinda kwa hivyo hivyo kama nilivyoshinda mimi. Kwa hiyo tunafanya vizuri, tunaendelea vizuri, na tunaamini michezo iliyobaki pia tutaendelea kuweka ushindano mkubwa sana katika mabunge haya ya Afrika Mashariki. Lakini tumeona mwamko upo, lakini ni kiasi. Mwamko sio mkubwa sana, lakini ni kwa sababu michezo mingi sana iko hapa KAMPALA. Kuna michezo ya CECAFA na timu yetu ya Tanzania pia inafanya vizuri. Jana wameweza kufuzu kuendelea ngazi inayofuata. Kwa hiyo na wao tunawaombea waendelee kufanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine kuna michezo ya wanawake. Nimepewa pia taarifa kwamba timu yetu ya wanawake Tanzania inayocheza mpira wa miguu pia wanafanya vizuri. Kwa hiyo Watanzania mnawakilishwa vizuri huku KAMPALA, lakini pia Jinja kwa upande wa wanawake wako Jinja, na nchi ya Tanzania inawakilishwa vizuri. Changamoto kidogo kwa upande wa mwamko wa michezo, watu wengi wanaona kama labda ni kitu cha kupoteza muda hivi, lakini michezo ni kwamba inatuunganisha pamoja, inaondoa tofauti zetu, kama hivi ninavyosema kwamba wabunge wengi wameshinda. Kuna wabunge ambao ni wa Chama cha Mapinduzi, kuna wabunge wa vyama vya upinzani, na wote huku tumeungana, tunapigania nchi yetu, tunapigania bunge letu. Kwa michezo inatuweka pamoja, lakini pia hata pamoja na kwamba tunapata afya ndio, lakini ni vizuri wabunge tukionyesha mfano mzuri kwa wale tunaowawakilisha, ili na wao wafanye mazoezi, waepukane na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa mfano sisi wabunge tunaofanya mazoezi na maana yake kwa sababu pia umri wetu wengi umesonga, ni kwamba tunaipunguzia serikali matumizi kwenye eneo la afya.